Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
You are in the mix with DJ TJ.
Naam, mtazamaji wa TBC1, Naam, asante sana Anuari Mkama kutoka studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tumerejea tena hapa Masaki nyumbani kwa marehemu Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni maombolezo kwa ajili ya kiongozi huyu aliyefariki usiku wa kuamkia jana. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anawasili hapa na kupewa heshima. Anawasili hapa kwa ajili ya kuomboleza naye msiba wa mzee Benjamin William Mkapa. Mama Samia Suluhu Hassan alizungumza, lakini pia aliandika katika mitandao yake ya kijamii hiyo jana akieleza kusikitishwa kwake na taarifa za kifo cha mzee Benjamin William Mkapa na kueleza namna anavyokumbuka utendaji kazi uliotukuka wa Ben Mkapa wakati akiwa rais na ushauri wake ambao amekuwa akiutoa mara baada ya kumaliza muhula wake wa urais. Mzee Ben Mkapa amekuwa ni mshauri na mwelekezi mzuri katika Chama cha Mapinduzi CCM, na hata mwaka 2015 wakati Rais Dr. John Magufuli anapitishwa na CCM na kuanza sasa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Mkapa atakumbukwa kwa mchango wake katika mchakato huo, na wakati huo huo ndio makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alichaguliwa kuwa mgombea mwenza wa Dr. John Pombe Magufuli, na mara baada ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania wakajinadi na kupigiwa kura na kuibuka na ushindi. Chama cha Mapinduzi kilijiuza kwa ilani yake ya mwaka 2015 2020 na wakapata ridhaa ya kuiongoza Tanzania. Sasa awamu ya kwanza ya Dr. John Magufuli ambayo ina miaka 5 na Samia Suluhu Hassan yeye ni makamu wa rais inakamilika na tayari wamepitishwa na CCM kuwania muhula mwingine wa urais, na watazunguka tena hivi punde kuanzia mwezi wa 8 Mara baada ya kuanza kwa kampeni watajinadi, watazunguka nchi nzima kuelezea mafanikio waliyopata katika utekelezaji wa ilani ya 2015 2020, lakini pia kuinadi ilani ya CCM ya 2020 2025. Ni mama ambaye anatajwa kuwa na mfano katika siasa za Tanzania, na uongozi wake umetoa hamasa kubwa kwa wanawake katika kipindi hiki. Wameonyesha kwamba wanawake wanaweza, wanawake wana uthubutu na uongozi wao si wa kusuasua. Naam, Mama Samia Suluhu Hassan anasalimiana na mjane wa marehemu Mzee Ben Mkapa ndani ya nyumba hii. Mama Anna Mkapa anazungumza na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni mazungumzo hayo ambayo yanalenga kumpa pole au kumfariji Mama Anna Mkapa ambaye ameondokewa na mumewe kipenzi waliyeishi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 50, zaidi ya nusu karne. Ni mfano wa kuigwa kwa watu wengine, pamoja na milima na mabonde na masuala mbalimbali yanayojitokeza, wamekuwa pamoja, na alikuwa karibu na Mzee Ben Mkapa wakati wa kampeni, wakati wa uongozi wake, kumuunga mkono, lakini pia alikuwa mwanzilishi wa taasisi ambazo ziliwainua wanawake kwa kiasi kikubwa na kuona kwamba kuna umuhimu wa kujishughulisha. Amekuwa ni mwanamama wa mfano pia Mama Anna Mkapa. Mimi ni Flora Mwano nikikuletea matangazo haya mubashara, na mwenzangu hapa ni Khalid Gangana.
Naam, na nimejaribu kupita katika baadhi ya mitandao ya Mama Samia Suluhu Hassan, kati ya posti zake mbili za mwisho zote ni za majonzi, zote ni masikitiko, kwa sababu kabla hii mpya ambayo imepostiwa hapo jana, ambayo ilifuata ni ya kusikitishwa tena kwa kifo cha mzee Job Lusinde. Kwa hiyo posti zake mbili hizi zimekuwa zimeongozana, zote ni za masikitiko.
Zote ni za mwezi Julai, kwa hiyo mwezi Julai umekuwa ni wa mtikisiko.
Ya kwanza kisema kwamba kupokea kwa masikitiko makubwa taarifa cha kifo cha mzee Lusinde, daima tutakumbuka kwa mchango wake muhimu aliotoa kwa ajili ya nchi yetu. Mungu ailaze roho mahali pema peponi, amen. Sasa nyingine ambayo imepostiwa jana akaandika, kwa sababu ipo na picha hapa na marehemu Mkapa, akiandika, nimepokea kwa huzuni na masikitiko makubwa taarifa kifo cha aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Hakika kifo hiki ni pigo kubwa kwa taifa letu. Tutakukumbuka daima kwa mchango wake wa taifa letu kwenye nyanja za siasa, uchumi na diplomasia na jamii. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mzee Mkapa mahali pema peponi. Amen. Muonyesha namna gani ameguswa bado hapo wakisalimiana na wanafamilia hao na viongozi wengine ambao wapo katika.
Anawasili hapa muda huu kwa ajili ya kutoa salamu kwa familia. Anawasili akiwa na msafara wake na moja kwa moja anaelekea katika eneo maalum. Rais ameambatana na mkewe Mama Janet Magufuli ambao wanaelekea katika meza maalum, wataweka saini kwenye kitabu cha maombolezo. Rais anasali kwanza, ikiwa ni ishara ya msalaba, anapiga kwenye picha ya Benjamin William Mkapa, picha kubwa ambayo imewekwa hapo ili waombolezaji wanapofika wanaweka saini na kuangalia picha ya kiongozi huyo. Rais Dr. John Magufuli katika uongozi wake wa awamu ya tano kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 hivi sasa, naye ameonyesha mfano. Amekuwa ni kiongozi wa mfano katika masuala mbalimbali ambayo mengine yalianzishwa na watangulizi wake, ameyaendeleza na kuyamudu vizuri, lakini pia Hivi sasa huduma mbalimbali zinaendelea kuboreshwa nchini Tanzania. Jitihada hizi zinazofanyika ni mojawapo ya njia ya kuwaenzi watangulizi wake ambao walitamani kuona mambo mazuri yakifanyika nchini Tanzania. Katika sekta ya afya, hivi sasa sekta ya afya inaendelea kuboreshwa, huduma zikiwa zimeboreka kwa kiasi kikubwa katika maeneo ya vijijini. Huduma za afya zinapatikana, ujenzi wa hospitali za wilaya na vituo vya afya zinaendelea kufanyika na majengo mengi yamekwisha kamilika na kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo kwa hivi sasa ukizungumzia suala la afya, huduma ya mama na mtoto imeboreshwa kwa kiasi kikubwa na watu wanapata huduma hizo kwenye maeneo yao ambayo si mbali sana kama ilivyokuwa zamani. Mtu anaweza akatembea mpaka akaweza kujifungua akiwa njiani juu ya baiskeli, wanashindwa kumfikisha hospitali, lakini kwa sasa huduma hizi zinapatikana katika maeneo mbalimbali. Kwenye suala la elimu, serikali ya awamu ya tano imejitahidi sana katika hili na ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Tayari rais amekamilisha kuweka saini ya kitabu cha maombolezo na anaelekea ndani ambako atamsalimu mjane wa marehemu Benjamin William Mkapa, Mama Anna Mkapa. Anaingia ndani hapa katika makazi ya Mzee Mkapa, eneo la Masaki jijini Dar es Salaam. Katika upande wa pili wa eneo hili ni eneo la wazi ambako yanaendelea maombolezo. Waombolezaji wanazungumza mambo mbalimbali ambayo Rais Mkapa ameyafanya wakati wa utawala wake au aliyasisitiza.